Nakuamini. Mwambie bado ninakuamini tu Yesu. Bado ninakuamini tu. Yes. Bado nakuamini. Bado nakuamini. Bado nakuamini. Bado ninakuamini Bwana Yesu. Bado, bado. Sema bado, bado. Bado, bado. Sema bado, bado, bado. Bado, bado. Hata nikipita kwenye moto, bado, bado. Hata ndugu wakiniacha, bado, bado. Sema bado. Hata kama hujafanya sawa na nilivyoomba, sitachoka kukuamini wewe. Bado, bado. Hata kama hujafanya sawa na nilivyotaka, mimi bado, bado. Sema bado, bado. Sema bado, bado, bado. Sitaacha kukuamini Mungu wangu wewe. Sema bado, bado. Nina imani na wewe. Najua utafanya Bwana. Najua utafanya. Najua utatenda. Mimi bado, bado, bado. Sema bado, bado.
Yada. Eseleneli beladuya talaneli mayada. Ila maya eshandara musikayada. Eselenele balarus. Ukapokee neema mpya tena. Ukapokee neema mpya tena. Ukapokee neema mpya tena. Ukauishwe tena. Ukapokee neema mpya tena. Ukaingie viwango vipya tena. Ukaingie neema mpya tena. Karabasheketeleba. Ile neema inayotuinua tena. Ile neema ya Kristo inayotuinua tena. Inayotubadilisha tena. Ikakutofautisha. Ikakutofautisha. Ukawa tofauti. Ukawa tofauti. Ukawa tofauti. Ukawa tofauti. Rekapalarus. Waliomba Bwana kutofautisha. Bwana akakutofautisha. Akufanya tofauti. Akufanya tofauti. Akupake mafuta kupita wenzako.
Uachiliwe umtumikie Bwana. Uachiliwe umtumikie Bwana. Kamba inayokuzuia kuachie. Kamba inayokuzuia kuachie. Mafuta ya neema yawe ndani yako tena. Mafuta ya neema yawe ndani yako tena. Kamba inayokuzuia kuachie. Namwomba Angel aje. Urabalarus. Rekapalarus. Bwana kutakase. Bwana kutakase. Bwana kutakase. Bwana kutakase. Bwana kutakase. Uwe chombo chake tena. Ukawe chombo chake tena. Bwana kutakase. Bwana kutenge na kila uharibifu ulioko duniani. Kila roho ya giza, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Ukapokee neema. Moyo mpya kwa jina la Yesu. Moyo mpya kwa jina la Yesu. Ukajae Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nisaidie kumuuliza jirani yako, unaamini haya?
Help me to ask your neighbor, do you believe this?
Ile yako mahali ulipo.
Open your Bible wherever you are.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya dakika hizi tunapoenda kutafakari maneno yako.
Father, thank you for this minute. I'm also going to meditate your word.
Tupe ufahamu, uelewa
Give us the mind and understanding
katika neno lako.
in your word.
Tupe macho ya kuona
Give us the eyes to see
ile neema na ile siri ya utauwa
that grace and the mystery of holiness that is in
iliyo ndani yake kwa ajili ya maisha yetu.
for our life.
E Bwana Yesu,
Oh Lord Jesus,
asante kwa sababu uko mahali hapa kwa ajili yetu.
thank you because you are here for us.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Leo tumekuwa na semina hapa ya wiki nzima
We've been having a seminar for an entire week
ya mavuno. Haleluya.
of harvest.
Na kuna kitu Bwana amekifanya kwa hizo siku nne, si ndio?
And there's something that God did for those 4 days.
Zilikuwa ni siku nne. Ngapi ambao walifanikiwa, walipata hiyo neema ya kuwepo siku hizo nne,
How many people got the favor to do that today are also here?
ambao leo wapo, ulikuwepo kwa hizo siku nne?
You are there for 4 days.
Mungu akubariki.
God bless you.
Najua kuna jambo Bwana alifanya la tofauti kwako.
I know there's something that God did a different thing into your life.
Haleluya. Lakini leo pia kuna jambo Bwana atalifanya ndani yako. Haleluya.
But today also there's something that God will do in you.
Kuna upako wa utimilifu leo na ukamilifu hapa.
There's anointing of completion here.
Haleluya. Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Nimefurahi mwanangu Nuru, nimekuona. Mungu akubariki sana.
I'm happy to see you, Nuru, my child.
Amen.
May God bless you.
Alama ya dashikiledia. Somo langu linasema
My message today says
kushughulikia mihuri ya kichawi inayozuia mavuno.
to deal with evil stamps, evil seals that stop the harvest.
Nilisema tutakuwa tunashughulika na mihuri ya kichawi leo,
I shall be dealing with evil seals, witchcraft seals today
ambayo imekuwa inakuzuia wewe kupata hayo majibu.
that have been stopping you for you to get those answers.
Amen.
Amen.
Ijumaa tulikuwa tunashughulikia habari ya yale mashimo ya kichawi.
On Friday, we were dealing with those witchcraft holes, coming out from the graves,
Tunatoka kwenye yale makaburi. Amen. Tunatoka kwenye vile vitu ambavyo vimemeza maisha yetu,
coming out from things that swallowed our life,
na kuna vitu vya watu vilirejea. Haleluya.
and the people things that were restored.
Kuna nyota za watu zilirejea.
Their stars were restored.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya tena.
Hallelujah again.
Haleluya tena.
Hallelujah again.
Haleluya tena.
Hallelujah again.
Haleluya tena.
Hallelujah again.
Kwa hiyo tunashughulikia hivi vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho vina maana kubwa sana.
So we are dealing things that in the spiritual realm They have a great meaning.
That's why natamani unisikilize kwa makini.
Ndo maana I desire for you to listen to me carefully.